Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Yes, leo ningependa nikuelekeze au nikudokezee kidogo kuhusiana na maziwa mgando, yani yogurt. Sio yogurt yenye vanilla, yani sio maziwa mgando ambayo imewekwa vanilla ambazo zina rangi mbalimbali kutoka viwandani, la hasha. Lakini hapa naenda kuongelea maziwa mgando ambayo ni plain, ambayo yamekamuliwa tu, haijapelekwa viwandani, yamechemshwa ndipo yakagandishwa, hatimaye mtu akatumia. Kwa sababu kwenye maziwa mgando kuna virutubisho vingi sana. Sasa leo nataka nikwambie ni watu wa aina gani ambao wanatakiwa watumie sana maziwa mgando kwa kiasi kikubwa. Lakini kabla hatujaenda huko, lazima tupate faida kidogo kuhusiana na maziwa mgando. Maziwa mgando yana contain au yanabeba viumbe hai wengi sana, tunaita living things, zaidi ya millions, unaona wanapatikana humo. Hawa viumbe ni viumbe wazuri sana kwa afya zetu. Kwa hivyo tunasema kila mtindi hubeba milioni ya viumbe hai ambavyo ni lactic acid bacteria ambao hubadilika na kuwa zao zenye ladha za aina mbalimbali katika maziwa. Na ndiyo maana maziwa mgando huitwa probiotics, ambapo hii ni neno la Kigiriki lenye maana ya pro-life. Kwa hiyo inabeba uhai. Kwa hiyo maziwa mgando yanafaa. Sasa ni watu gani ambao unatakiwa watumie sana maziwa mgando? Au kama unajua huko katika kundi hili, basi tumia sana maziwa mgando. Kundi la kwanza ni kundi la watu wenye malnutrition, wenye ukosefu wa vitamini, madini mbalimbali katika miili yao. Kama unajua kabisa wewe ni malnutrition au unakosa madini mbalimbali kupitia vyakula unavyokula, aidha unakula chakula cha aina moja tu, basi ni vizuri ukatumia maziwa mgando, kwani itakuzalishia virutubisho na madini ambayo ni mengi sana, itakusaidia. Hata kuna baadhi ya watoto ambao wana ukosefu au wanakosa virutubisho fulani fulani, wanakuwa na utapiamlo, basi ni vizuri wakaongezewa virutubisho na vitamin kwa kupitia maziwa mgando ambao ni plain, ambao yamechemshwa ndipo yakagandishwa. Lakini kundi la pili ni kundi la wajawazito pamoja na wazee. Hawa wanahitaji sana maziwa mgando ili waweze kuimarisha afya zao, na kwa mfumo huo wataongeza vitamin, madini, virutubisho na kadhalika katika miili yao, kwa sababu maziwa mgando inabeba hivyo vitu kwa kiasi kikubwa. Lakini kundi la tatu ni wale wenye matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hasa katika utumbo mdogo. Kama unajua kabisa tumbo lako haliko vizuri, ina tatizo au hakuna bakteria wazuri, basi ni vizuri ukatumia maziwa mgando, kwani itaimarisha mfumo wako mmeng'enyo wa chakula na hata choo kikubwa utapata vizuri. Lakini kundi la nne ni wale watu wenye immunodepression au tunaweza tukasema wenye maambukizi kwa kiasi kikubwa. Unaona, kama una maambukizi kwa kiasi kikubwa, una ukosefu wa kinga katika mwili wako, basi jaribu kutumia maziwa mgando, itakuimarisha na itakusaidia sana. Lakini kundi la tano la mwisho ambao nitakuwa tumia sana maziwa mgando ni pamoja na watu wenye tatizo la kansa. Maziwa mgando ina bakteria wazuri sana, hawa Acidophilus bacillus ambao ni wazuri sana katika mwili wako. Wana uwezo mkubwa sana wa kupambana na carcinogenic agent endapo mtu ataambatanisha na jamii za mboga za majani, pia itamsaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo unaweza ukatumia glasi zako labda 4 kwa siku, itakusaidia sana kupambana na chembe chembe za saratani. Unaona? Kwa hiyo wenye saratani wanashauriwa watumie maziwa mgando. Hayo yalikuwa ni makundi matano ambayo na wanatakiwa watumie sana maziwa mgando ili waweke afya zao kuwa vizuri. Pengine ndugu msikilizaji, na wewe ni miongoni mwao, basi anza kuapply, anza kuchukua hatua mapema. Sina la ziada siku ya leo, nikushukuru tu kwa kuchukua muda wako na kusikiliza sauti hii mwanzo mwisho, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili pindi tunapoweka video zetu pamoja na audio zetu uweze kuwa wa kwanza kuzipata. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.